Ni nini kitafuata baada ya CORONA? Kuna nini nyuma ya CORONA? Hiyo ndiyo mada tutakayoitazama siku ya leo. Basi kabla hatujasema mengi kwa siku ya leo, tuungane kwa pamoja tupitie vichwa vya mbele vya magazeti haya ya kimataifa, tuone yanasema nini wakati huu wa COVID-19. Kuweka serikali moja na dini moja ya dunia ndiyo harakati zinazoendelea ulimwenguni na ndiyo kiini kilichobebwa katika lugha ya utandawazi ambayo wakuu wa dunia wanaita mpango mpya wa ulimwengu. Ukweli ni kwamba mpango wa utandawazi kuwa na dini moja na serikali moja ya dunia ni ubunifu wa shetani aliyouweka kwa wanadamu na ni mtego utakaoangamiza watu wengi duniani. Shoka kazi yake ni kukata miti, lakini haliwezi kukata miti bila kuwa na mpini, na bahati mbaya ni kwamba mpini nao ni sehemu ya mti. Kwa hiyo kama miti yote ingekataa kuwa mipini, mashoka yasingeweza kufanya kazi, ila kwa sababu baadhi ya miti imefanya usaliti, basi mashoka yanafanikiwa. Bila mwanadamu kuungana na shetani, kamwe harakati hizi zisingefanikiwa.
Wa 2014 kikao cha kusaini dini moja kilifanyika huko Korea ya Kusini kama inavyoonekana hapa, na viongozi wote wa dini kubwa unazozijua wewe walikuwepo.
I would like to call upon the following religious leaders to come up to the stage and join us for the signing of the ceremony of the unity. From the Hinduism faith, His Holiness Swami Chidananda Saraswatiji Maharaj, the Guru of India. From the faith of Buddhism, Representative Dr. Ashin Nyanissara, founder of the Sitagu Buddha Vihara. Would you please make your way to the stage? From the Catholic Church, Archbishop Antonio Ledesma from the Philippines. From the Anglican Church, Archbishop Patricio Enrique Viveros Robles. From the Sikh religion, Singh Sahib Jana Gurbachan Singh Ji. If you could make your way to the stage, please. From the Jewish faith, Rabbi Jeremy Yehuda Milgrom. From the Zoroaster faith, Dr. Meher Master Moose. Firstly, Mr. Man Hee Lee, the chairman of HWPL, and also Ms. Nam Hee Kim, the president of IWPG. Let's give them a great applause. All generations. We must do everything in our power to end all wars on this earth and to establish world peace according to the will of the Creator, God.
Baada ya viongozi wote wa dini kuitwa na kujongea jukwani, waliingia katika hatua ya kusainiana mikataba kuunganisha dini zao ili kuwa dini moja, huku wito ukiendelea kutolewa kwamba kila jitihada zilizo ndani ya uwezo wao zinapaswa kufanyika kuhakikisha kwamba dini zote duniani zinaungana na kuwa kitu kimoja ili kutimiza matakwa ya Mungu huyo anayeunganisha dini mbalimbali kuwa dini moja. Ukweli ni kwamba Biblia kama maandiko matakatifu hayana kibali chochote na wala hayatambui kuwa muungano wa dini unaoendelea duniani ni jambo takatifu, isipokuwa harakati za shetani kufunga historia ya ulimwengu. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 14, Biblia inasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Muungano wa kidini unaoendelea duniani ni kiini macho cha kiroho.
Pasavati.
وإليك يرجع السلام.
The words may sound different, but the Pope gathered them into one voice for peace.
Papa Francesco.
Even though the president and the Pope are allies on issues ranging from climate
Led by the President and Mrs. Obama waited to greet
2015, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis akiwa katika ziara ya kikazi nchini Marekani alinukuliwa akiweka wazi kuwa wakati umefika kwa dunia kuongozwa na mfumo mmoja, Yaani serikali moja ya dunia, ili kuifanya itawalike. Kauli hiyo iliungwa mkono na Rais wa Marekani Barack Obama, ambaye alisema wazi kuwa vita dhidi ya makundi ya kigaidi haiwezi kupata mafanikio mpaka pale dunia yote itakapojikusanya pamoja na kuongozwa na serikali moja na dini moja. Tumejitoa kwa hali na mali kuhakikisha tunakuwa wamoja. Sisi sote tunamwabudu Mungu mmoja na hatuna sababu ya kuwindana, alisema Papa Francis katika hotuba yake ya uzinduzi wa mpango huo.
Global abolition of the death penalty. I am
Wakati hayo yakiwa katika kurasa za ndani, vichwa vya mbele vilibeba ujumbe ufuatao: amri ya dini moja duniani yasainiwa. UN wasema utekelezaji umeanza Januari 2016. Wakristo, Wayahudi na Waislamu waabudu pamoja.
I too am a son.
Gazeti hilo liliendelea kuripoti kuwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ameitangazia dunia kuanza rasmi kwa mpango wa maendeleo endelevu unaojulikana kwa kifupi kama Ajenda ya 21 wenye malengo 17 yaliyowekwa hadharani. Mpango huo wenye lengo la kuunganisha dini zote duniani ili ziwe na imani moja umeanza rasmi Ijumaa ya Januari mosi 2016 na utafikia kilele chake mwaka wa 2030. Hapo kwenye 2030 tutatazama mbele kama Mungu akitupa nafasi. Kwa nini mpango huu umelenga hitimisho lake 2030? Tutaangalia mbele mbingu zikitupatia nafasi. Tuendelee kunukuu. Malengo hayo yalipitishwa bila kupingwa na wanachama wote 193 wa Umoja wa Mataifa. Moon alisema kuwa maono haya kuwa hali halisi ni jukumu la nchi. Malengo hayo yatakuwa yakifuatiliwa na kutathminiwa kwa kutumia vigezo vya kimataifa. Mwisho wa kunukuu. Kiwa mpango wa dini moja ulipitishwa bila kupingwa na serikali zote wanachama, basi ni vema tukafahamu kuwa serikali zitakuwa na jukumu kubwa la kulazimisha watu juu ya ibada hiyo ya siku moja itakayotujia hivi karibuni. Muda sio mrefu tutakuwa na rais wa dunia na marais wengine wote watakuwa kama wajumbe tu wa serikali ya kijiji, wala hawatakuwa na sauti kupinga jambo lolote kutoka kwenye mamlaka hiyo itakayotawala dunia yote. Swala la dini moja na serikali moja ya dunia limetabiriwa katika kitabu cha Danieli sura ya 7 na ile sura ya 11 na sura ya 12, lakini likarudiwa tena kwa msisitizo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na ile ya 17. Yote hiyo ikiwa ni jitihada ya Mungu kutuonya ili tusije tukaingia katika hila za Lusifa tukapotea. Bidii yako binafsi ile unayoitumia kutafuta fedha, ningekuomba uitumie hiyo hiyo kumtafuta Mungu. Lakini kama utategemea wachungaji, viongozi wa dini, kuna matumaini kidogo ya kuokoka, maana wengi ni mipini iliyoungana na mashoka ili kukata miti mienzao. Tuungane tena wakati mwingine panapo majaliwa.
Tazama, siku zinakuja, asema Bwana, ambapo zitakuwa ni siku za kutisha na kuogofya. Uhuru wa kuabudu utaondolewa kwa wanadamu wote ulimwenguni. Maandiko yanasema, ikiwa tutashindwa kushindana na watembea kwa miguu, je, itakuwaje wakati wa wakimbia kwa farasi?
Na ikiwa tutashindwa kumtii Mungu wakati wa amani, je, itakuwaje wakati wa taabu iliyoko mbele yetu? Mungu atusaidie tuweze kuishinda dhiki iliyoko mbele yetu.
Yapo mambo mengi yalotabiriwa, japo mengi yamekwisha kutimia. Tutegemee mambo makubwa na mazito yatatokea kipindi chetu. Dini moja karibu itatangazwa duniani kote, hakuna kuuza wala kununua, lakini Imanueli atatushindia, atatushindia, atatushindia.